Sisi kama wachezaji kwa ujumla tuko vizuri na tumejiandaa vizuri dhidi ya Coastal Union, lakini bila kusahau timu yoyote ambayo inaweza kufika fainali maana ni timu kubwa. Sisi tutawaheshimu Coastal Union kwa sababu ni timu kubwa. Cha pili, sio kuwaheshimu tu, tutawapa heshima yao kubwa kwa sababu imetoka mbali mpaka kufika nafasi hii. Ni hayo tu.
Maswali kama hapo?
Deus Kaseke, wewe ni mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Mnapokutana na timu ambayo mmeshacheza kama mara mbili hivi, zote mmepata matokeo kwao, mchezo kama huu wa fainali inakuwa na ugumu gani kwa upande wenu wachezaji?
Kwa ujumla ni kwamba ukishakutana na timu mara moja au zaidi ya mara moja, inakuwa inajua wewe ni yani timu yako ni aina gani. Kwa hiyo ni sisi tu kubadilika, tunaingiaje kwenye mchezo huo, tuna approach gani. Naamini walimu wameona katika mechi mbili tulizocheza tumechezaje na tunakutana na timu hiyo hiyo. Naamini wametupa maelekezo ambayo yatatufanya tuwe vizuri katika mchezo wa kesho.
Mwaisa, kuelekea mchezo wa kesho, Kaseke.
Anaitwa Kaseke.
Msha kukutana na Polisi Tanzania kwenye uwanja huu ambao kesho mnaenda kucheza.
Ndio.
Nyie kama wachezaji, moja ya kitu ambacho mwalimu alisha kuongea kutokana na aina ya viwanja vilikuwa vinawapa tabu baadhi ya wachezaji.
Yes.
Kesho tutegemee kuona mchezo aina gani kutoka kwenu?
Uwanja ni mzuri, uongo? Uwanja utakuwa mzuri sana. Naamini kila timu itaenjoy.
Na simu.
Sawa. Deus, mnakwenda kucheza fainali dhidi ya Coastal Union, lakini fainali iliyopita ya msimu uliopita mlicheza na Simba mlipoteza. Pengine kesho nyinyi kama wachezaji, nini ambacho mnakihitaji kwenye kikombe hiki hasa katika huu mchezo wa fainali? Kwa sababu hujawaambia wana Young Africans kama mnahitaji ushindi ama mnahitaji nini?
Okay. Kwanza katika malengo yetu tunaamini mwaka huu tunaweza tukachukua makombe matatu, yani tuseme makombe mawili na ngao ya hisani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa. Tumejiandaa vizuri zaidi kwa sababu kila mchezaji anaelewa, ana matamanio ya kufanya, wanahitaji, ana matamanio ya kufanya vizuri. Kila mtu naamini yuko vizuri. Tungoje kesho, habari ya msimu uliopita tushasahau. Sasa hivi tuko kesho.
Tatu ya mwisho kwa Kaseke.
Ya Kaseke, kupitia basi mapokezi mliyoyapata baada ya kuwa mmekabidhiwa kombe lenu na kesho mnakwenda kuingia kwenye fainali dhidi ya Coastal Union, wachezaji wenzako mnapokuwa mnazungumza, akili yao inakuwa iko namna gani wakikumbuka hamasa na mapokezi mliyoyapata baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Kwanza ukishakuwa mchezaji wa timu kama Yanga au Simba, vile vitu ni vya kawaida kwa sababu kila sehemu unakutana na washabiki wengi. Naamini kitu kama hicho kinampa kila mchezaji kufanya vizuri katika michezo yote ambayo atakuwa anacheza. Ni hilo tu. Nimemaliza.
Kwenye kundi la wachezaji wengi waliobaki Young Africans, wewe ndiye mchezaji pekee kama sikosei ambaye ulibeba ubingwa 2015 wa Azam Sports Federation Cup. Unaitumiaje hii kama hamasa kwenda kwa wenzako kuhakikisha na mwaka huu mnaenda kuchukua tena ubingwa ili wewe mwenyewe kujitengenezea rekodi nzuri, lakini pia kuisaidia timu kukamilisha idadi ya makombe matatu kama ambavyo mmekuwa mkipanga?
Kwangu mimi itakuwa ni historia nzuri kwa sababu inakuwa ni mara ya pili kuchukua makombe matatu, kwa sababu hata 2015 tulifanya hivyo. Naamini na sasa hivi tutafanya hivyo, na huwa nawaambia wachezaji wenzangu inabidi tufanye hivyo ili tuweke record katika timu.
Moja la mwisho.
Taniua.
Moja la mwisho. Asante, sekunde 30 kwa ajili ya wale wanaotaka picha tafadhali.